Kazi yetu hii ya renovation kama nilivyokuambia kwenye hii site tunafanya kazi jengo zima. Kwa hiyo mwanzo nilikuonesha jikoni pale palivyo hatua ya kwanza na jinsi tulivyotoa tiles na kufanya marekebisho ya umeme na maji. Sasa hapa hii ni public bathroom. Kwa maana kwamba unapoingia hapa tunaweka hand wash basin ambayo itakuwa pointi hapa ya kushoto, na huku ndio sehemu ambayo ya kuogea. Kwa maana ukiingia hapa sisi tunaweka shawa yetu inakuwa upande huu hapa. Kwa hiyo ukisimama hapa unaoga, yani so ukiingia kwenye mlango unakutana na wash basin upande wako wa kushoto, lakini hapa unakuja kwenye sehemu ya shawa unaoga ikiwa ina nafasi kabisa ya kutosha. Lakini sio hivyo tu, kwenye hii bafu sisi tumeweka kitu tunaita soap bar, mahali hapa ambapo unaweza ukaweka kitu kama sabuni, ukaweka shampoo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumewekea point sisi ya umeme hapa. Tukishamaliza kufanya kazi yote ya tiles, then tutaiwekea decoration ya umeme. Lengo tu ni kuifanya hii bafu iweze kupendeza. Na sio hivyo tu, hapa kwenye hii tumesema ni public toilets. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumegawanisha, kwa maana kwamba sio hatukufanya kwamba choo na bafu viwepo hapo hapo. Kwa hiyo tulichofanya sisi ni kwamba upande huu kutakuwa na bafu, yani maana yake unaoga tu peke yake, na upande huku ni kwa ajili ya toilet. Kwa hiyo tulivyogawanyisha hapa, ukiingia huku ndo unakuja kukuta toilet kwa ajili ya kujisaidia, lakini huku unaoga. Lakini hapa pia tumeweka hii tunaita soap bar kwa ajili ya kuwekea, kwa sababu pia tunasema sio lazima uwe unatoboa ukuta kwa ajili ya kuwekea vitu vya kusafishia chooni. Kwa hiyo sisi tunachofanya tumechesi ukuta huu hapa, tumeweka point yetu ya umeme. Kwa hiyo tunaendelea na finishing. Ikishakamilika hapa tutakuonesha pia ikiwa inawakataa, itaifanya iwe ya kuvutia sana. Na huku pia tunasema tunatumia tiles nyeupe. Sisi sehemu zote tunatumia tiles nyeupe. Tiles yetu itakuwa ni hii ambayo naamini kabisa tukishakamilisha itakuwa na muonekano mzuri sana. Design ya hapa kwenye kujenga tunajenga tu kawaida mzunguko. Naamini utaipenda sana.
Ni siku nyingine tena tuko hapa kwa ajili ya kukuonesha kazi yetu hii tuliyofanya tangu kwenye hatua za awali. Hii nyumba tumeifanyia renovation kwa maana kwamba kazi ilikuwa ni ya muda mrefu, nyumba ilikuwa ni ya muda mrefu kwa maana vitu vingi vilichakaa, kuanzia tiles, ukuta na vitu vyote vilikuwa vinatumika. Hii ni choo ya public. Kwa hiyo tumebandua ukuta, tumebandua tiles za zamani na tumenyoosha ukuta vizuri na cement, na sasa tumeshaweka tiles zetu. Tumeweka tu tiles ya nyeupe kwa bafu zima, isipokuwa kwenye sehemu tu ya kuogea kwa lengo ya kuonesha utofauti sana. Kwa hiyo nikuoneshe hapa jinsi tulivyofanya kwenye hii sehemu ya kuogea. Hapa kwenye hii sehemu ya kuogea tu tumebadilisha angalau tumeweka rangi tofauti. Tumeona kwa sehemu nyingine yote tumeweka rangi nyeupe ya tiles, lakini eneo hili hapa tumeona kwamba tubadilishe kidogo kwenye hii sehemu ya kuogea kwa maana ya shower. Hapa tumeweka tiles ambayo ni size kama rangi ya cream hivi, na size yake ni size ya 30 kwa 60. Kwa hiyo unavyoona hapa ni kubwa sana tofauti na hizi nyingine tuliweka kule. Na shower yetu sisi hapa tumeweka rangi nyeusi. Kwa hiyo bafu yetu ni ndogo, lakini tulivyoiweka unaweza ukaoga tu hata kama una mwili mnene kiasi gani unaweza ukaoga bila shida. Na hii hapa ni sehemu yetu ya tunaita ni soap bar ambapo tumeiwekea taa. Taa yetu sisi ina rangi mbili tofauti tofauti. Kwa maana unaweza ukabonyeza ukitaka nyeupe kabisa inawaka, lakini pia ukitaka hii tunaita warm inawaka. Kwa hiyo hii hapa kazi yake kubwa hii soap bar tunasema ni kwamba kwa ajili ya kuweka sabuni, unaweza ukaweka maua, decoration yoyote unaweza ukaweka hapa. Lengo ni kuifanya tu bafu hiyo ya kuvutia. Kwa hiyo bafu yetu sisi iko namna hii, tumepamba, yani inakuwa nzuri. Kwa hiyo haijalishi kwamba wewe ni nyumba yako au bafu lako ni la zamani kiasi gani, sisi tunaweza kulibadilisha na kuliboresha na kuwa la kisasa zaidi. Inategemea na wewe mwenyewe unatakaje. Na enga yetu sisi ya taulo tumeiwekea hapa. Tumewekea hapa iwe ndefu kwa sababu wakati mwingine kuna mataulo makubwa. Kwa hiyo unaweza ukalining'iniza taulo lako kuanzia hapa likashuka tu mpaka chini na lisiweze kugusa kabisa chini. Na hiyo ndio sehemu yetu ya bafuni ya kuoga. Hii hapa ni sehemu ambapo kwa sababu hiki kitu ni choo cha public. Kwa hiyo kuna sehemu ya choo na tumetenganisha pia na sehemu ya bafu. Kwa hiyo hapa unaweza ukaweka baby dawa pia za kusafishia chooni, unaweza ukaweka maua. Lengo tu ni kuifanya bafu hiyo ya kuvutia. Tunafanya hivi kwa sababu gani? Kwa sababu sio lazima tena siku hizi mpaka utoboe ukuta hata hizi kwa ajili ya kuweka vitu kama shelf za kuwekea hiyo dawa za kusafishia chooni. Kwa hiyo tunaamua kuchimba ukuta na kuitengenezea muonekano mzuri huu hapa, lakini bafu yako inakuwa nzuri zaidi. Karibu Justice Pipes Limited, tukufanyie kazi yako. Ikiwa una kazi mpya, ikiwa unafanya renovation jengo zima, bafuni, jikoni, chochote sisi tunafanya.
Tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam kwenye ofisi zetu, na tuko Kibaha picha ya ndege, lakini unaweza ukatutafuta kwenye mitandao ya kijamii, kwa mfano Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, YouTube channel yetu tunatumia Justice Pipes Limited, WhatsApp tunatumia 0788 860 048. Karibu kama una maoni, unahitaji ushauri wote wa kitaalamu kwenye mambo ya ujenzi, karibu sana. Asante.